Na ilifikia wakati mmoja mimi niliwaza siku moja niende tu bora nikawatoe kafara wazazi wangu. Lakini hiyo siku nimeokoka ndiyo siku ambayo nilikuwa nimepanga niondoke kwenda kuwatoa kafara. Kwa hiyo Mungu alinisaidia. Ndipo kwa wakati ule ikafika hiyo safari, nikaja nikaelekea huku. Nilivyoelekea Tabora, nilivyofika nimesema ilikuwa tarehe 7 ya mwezi wa 7 2020. Hiyo 2020 nilifika, nilikaa wiki moja bila kwenda kuabudu. Maana ilikuwa nimefika siku ya Jumanne. Ilivyofika siku ya Jumapili sikupata ni wapi ninaenda kuabudu. Nilikuwa bado nimemuuliza Mungu ni sehemu gani ninahitaji kwenda Mungu kutumikia. Kwa wakati ule Mungu hakuniambia jibu kwa wakati ule. Lakini nikaendelea kusubiria. Wiki ya pili nikasema huyu Mungu labda bado ameshanijibu, labda bado kwa wakati huu mimi sijajua ni namna gani amenijibu. Kwa hiyo niliamua kwenda kwenye kanisa moja fulani lililopo maeneo ambayo sitoweza kuyataja, nikaabudu mahali pale kwa siku ile. Lakini mambo ambayo niliyaona siku ile, nikamwambia Mungu, kama makanisa ya Tabora yatakuwa hivi yote, kuanzia leo mimi nitaanzisha ibada yangu nyumbani. Lakini Mungu ni mwaminifu. Baada ya hiyo wiki nyingine niliamka asubuhi mapema sana. Nikasema Mungu, wewe leo ndio utakayonionyesha njia ni wapi ninaenda kuabudu. Ilikuwa saa 1 nikajiandaa, nikatoka pale nikaenda. Nimepanga niende kwenye kanisa fulani, nilipofika pale moyo ukagoma. Nikakata kona, nikaenda kanisa lingine, nilipofika pale moyo ukagoma tena. Nikakata kanisa ambalo lilikuwa la tatu na mimi ndipo nilipo. Na ukija kuyaangalia umbali makanisa yaliyopo ni kwamba kanisani penyewe safari nilianza ilikuwa saa 1 na dakika 40. Lakini nilikuja kufika kwenye lile kanisa ilikuwa saa 3 na dakika 58. Ndipo nilipoweza kufika katika kanisa lile ambalo mpaka sasa bado nipo pale ninamtumikia Mungu. Na ninamshukuru Mungu nimemuona kupitia lile kanisa. Kwa hiyo Mungu ni mwema, Mungu yupo. Tunaenda sasa katika simulizi yenyewe ambao ni ushuhuda wangu ambao umenitokea mpaka umenifanya leo hii Mungu amenipa kibali cha kuwa mahali hapa. Ilikuwa ni muda wa likizo ambapo mimi huwa napenda sana kwenda likizo nyumbani. Nilienda likizo nyumbani. Baada ya kufika likizo pale nyumbani, kwa sababu wananijua ni mtumishi wa Mungu na namtumikia Mungu, kuna mchungaji mmoja akawa ameniomba niende kwenye kanisa lake nikafanye huduma. Ilikuwa ni mwezi wa 6 na mimi sikukataa, nikamwambia ngoja tuombe uzima, itakapofika huo muda Mungu akinipa kibali tutakuwa pamoja. Nilienda hiyo siku ya Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi wa 6, nikafika mahali pale. Hiyo siku nimefika pale nikamtumikia Mungu. Nikaanza nikamtumikia Mungu, nikafanya huduma vizuri sana, nikamaliza huduma. Basi nilivyomaliza huduma, mchungaji nikawa nimekaa naye pembeni, tupo tunaongea tunaagana ili nipate kuondoka. Lakini pale tulivyokuwa ninahitaji kuondoka, akaja kijana mmoja. Akaniambia ninahitaji namba yako ya simu. Nikamwambia uzuri ni kwamba na mchungaji kwa wakati huu yupo, alafu unaweza ukamwambia hata yeye. Sababu iliyonifanya nisimpe yule namba kwa sababu moja. Sababu ya kwanza, alikuwa ni binti wa kike. Na ukimpa mtu namba kwa kwamba wewe umeenda kufanya huduma na ukampa namba, ina maana unaanza sasa kujijengea majaribu wewe mwenyewe. Kwa hiyo mchungaji hakumpa namba na yeye, maana aliogopa kumuomba. Alivyoogopa kumuomba, kwa hiyo sikujua alikuwa na lengo gani. Kwa wakati ule namba sikutoa, nikawa nimeelekea nyumbani. Siku hiyo ikawa imeisha. Mwezi wa 6 huo mwishoni, naona likizo inakimbia kuisha, inahitajika nirudi tena Tabora kwa ajili ya kuendelea na masomo yangu. Baada ya hapo imefika mwezi wa 6 mwishoni kabisa, nimekaribia kurudi Tabora, nikakutana na kijana mwingine. Kijana huyo alikuwa wa kiume, na yeye ninamjua kabisa ni mwalimu wa kwaya na wa lile kanisa ambalo nilikuwepo. Baada ya kukutana naye pale, akawa ameniambia Kalebo, ninahitaji unisaidie namba yako ya simu, tutakuwa tunawasiliana. Unajua tunapomtumikia Mungu tunakuwa tunamtumikia kwa kushirikiana. Basi mimi kwa sababu ninamjua ni mtumishi wa Mungu na nafanya kazi ya Mungu, sikuwa na shida yoyote ile. Nilichukua namba yangu ya simu nikawa nimempatia. Baada ya kumpatia ile namba ya simu, mimi nikawa nimeelekea nilipokuwa naenda. Nilivofika kule nikawa nimetulia. Wiki ya kwanza nikarudi Tabora, wiki ya pili, wiki ya tatu. Baada ya mwezi wa 8 kupita, mwezi wa 9 ulivyofika tu, nikaona namba imenitafuta, namba ya simu. Nikawa nimepokea, akajitambulisha, nikawa nimemfahamu. Ni yule yule ambaye nilimpa namba, ni mtu ninayemjua vizuri sana. Ni mwenyekiti wa kwaya na anaheshimika sana kanisani kwa sababu anatunga nyimbo vizuri na ana ujumbe kweli wa Mungu.
Hilo ni kanisa la kule kwenu kule ambako ulikuwa wamekualika?
Ndiyo, hilo lilikuwa ni kanisa la kule ambapo nimealikwa. Kwa hiyo alivyopiga simu tukawa tumeongea, siku hiyo ikapita. Haikupita muda mwingi, usiku tena nikatumiwa meseji. Nikawa nimetumiwa meseji na namba ngeni tena. Baada ya kutumiwa na namba ngeni, meseji yenyewe ilikuwa inasema ulininyima namba, sasa mbona nimeipata? Kwa hiyo mimi nilivyoangalia ile namba sikukumbuka kwa wakati ule ni nani ambaye nilimnyima namba na anasema ameipata. Nikawa mimi nimetulia pale. Baada ya kutulia ikatumwa meseji tena nyingine, mbona upo kimya? Kwa hiyo sikuwa na neno lolote la kumjibu, maana nilikuwa sina SMS na nilikuwa sina dakika. Nikatulia, ikapita hiyo siku. Siku nyingine tena ikatumwa meseji. Bahati nzuri au bahati mbaya, simu yangu alikuwa nayo mkubwa wangu. Hivyo tumwa meseji akawa kaijibu yeye, akasema unamtafuta nani? Akamuuliza yule mtu, mimi namtafuta Kalebo, kwani wewe sio Kalebo? Akasema ndiyo mimi, ila ni kaka yake, kwa hiyo unaweza ukaniachia ujumbe nitamfikishia. Yule mtu akakataa kumwambia ule ujumbe ambao alihitaji kunifikishia mimi. Ikapita hiyo siku, akaniletea simu akaniambia kuna namba imekutafuta hapa. Nikamwambia kwa wakati huu mimi sina salio, ngoja siku nikiweka nitamtafuta. Na kweli siku moja nikaweka salio nikampigia. Baada ya kumpigia huyo mtu, nikasikia sauti ya yule yule msichana ambaye aliniombaga namba yake ya simu, namba yangu ya simu, nikawa sikumpa. Ilivyopita wakati ule mimi nikaendelea basi. Nikaendelea kuwa na anatuma meseji, muda mwingine namjibu kama nipo sina kazi, muda mwingine simjibu kama kazi zinakuwa zimenibana. Ikafikia siku moja akaniambia, unajua namba nilipewa na mtu fulani ambaye ndiyo yule yule muimbaji wa kwaya. Kwa hiyo mimi sikujua, nikamwambia itafika hatua mimi bado sijakupata vizuri, nikirudi nyumbani tutaonana. Nikasubiria likizo ikafika ya mwezi wa 12, nikawa nimeelekea kwenda nyumbani. Baada ya kufika pale nyumbani ni kwamba huyo mtu nilivyoanza kumtafuta akawa hapatikani. Ile namba ilikuwa haipatikani kabisa. Lakini mimi nikasema kwa vile yeye nishai kumuona machoni mara moja, huenda ninaweza nikakutana naye sokoni au nikakutana naye sehemu yoyote ile. Nikaendelea kuwa nasubiria, hatimaye muda wa likizo ukawa umewadia, nikawa nimerudi tena Tabora kwa mara ya pili. Baada ya hapo ilikuwa tena ni likizo ya mwezi wa 12 mwaka 2021, nimeelekea tena nyumbani. Baada ya kuelekea pale, kwanza yule mwanakwaya nilikuwa huwa siwasiliani naye kwa muda mrefu sana. Tangu mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 sijawahi kuwasiliana naye. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nikawa nimekutana naye njiani. Baada ya kukutana naye njiani akaniita mtumishi wa Mungu, nikamwambia naam. Kazi za Mungu zinaendeleaje? Tukasalimiana pale, tukaulizana habari za majukumu kwa sababu tupo katika njia moja. Tukaendelea sana, tukaendelea. Baada ya kuendelea, mawasiliano yalichukua muda mrefu sana kama dakika 30.
Akawa ameniambia angalau nimekuona wewe, maana ni kwa muda mrefu sana nimekuwa nikikutafuta. Nikamuuliza, umenitafuta? Si unajua kabisa mimi nilikuwa nipo shuleni? Akasema, ulipokuwa shuleni mimi nilikuwa nikikupigia simu wewe haupatikani. Kwa hiyo ulivyokuwa haupatikani nikasema ngoja ipo siku utakuja tutaweza kuwasiliana. Nikajua ni majukumu ya shule yamekubana. Kwa hiyo mimi nikaendelea kusubiri nikimsubiria yeye. Akaniambia nitakuja nyumbani kwenu siku fulani. Nikamwambia karibu sana, unakaribishwa, maana nyumbani mimi nipo muda wote, kwa sababu unajua mambo ya masomo bado sijamaliza, ninaendelea kwa ajili ya masomo yangu, kwa hiyo nipo pale muda mrefu siwezi nikatoka. Basi hiyo siku tuliokuwa tumekubaliana kwamba atapita masaa yale ilikuwa ni saa 8 mchana. Na kama tulivyokubaliana na yeye aliweza kufika pale pale ule muda ambao tumekubaliana. Akawa akanikuta nyumbani. Baada ya yeye kunikuta nyumbani pale akawa ameniuliza, unaendeleaje na kazi ya Mungu? Nikamwambia Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, ananisaidia, namshukuru Mungu. Hata nilipoenda kule sikutetereka. Kazi ya Mungu imeendelea, na zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa maana ameniongoza sana kuliko vile nilivyokuwa nikitegemea. Basi kwa ule muda yeye akawa amesema mimi nina shida moja. Kama unavyonijua mimi ni mwimbaji wa kwaya, na nafikiri ulikuwa bado haujajua. Pale kanisani ninamtumikia nikiwa kama mimi ndio mwalimu wa kwaya. Lakini kwa wakati mwingine tena mimi mwenyewe huwa nina bendi yangu. Kwa hiyo nina nyimbo zangu mimi kama mimi. Na hapa unaponiona sina hata miezi miwili nimemaliza kuzishuti video. Kwa hiyo ninachohitaji wewe, ninahitaji uje unisaidie tupige mahesabu ili niweze kumtumia bosi ni pesa ngapi inahitajika. Maana yeye anahitaji kujua idadi au pesa kamili ambayo imetumika katika album, ili siku tunavyoenda kuzindua tujue tunaenda kuzindua kitu cha bei gani na inatakiwa tupate faida kwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi sikuwa na shida naye, kwa maana ninamjua vizuri, ni mtumishi wa Mungu na tumekutana, tumefanya kazi pale mahali pale kwenye lile kanisa. Sikuwa na neno lolote la kumwambia. Nikamwambia hamna shida, mimi muda wote nipo, na isitoshe nimebakiza muda bado upo, maana ndo nimefika, sina hata wiki mbili. Kwa hiyo kwa wakati huo tukawa tumekubaliana kwamba nitamsaidia kupiga mahesabu. Akawa ameniambia nitarudi tena siku nyingine ili nikupatie muda kamili na ni wapi ambapo tutakuwa tunakutana ili tuweze kupiga mahesabu yetu. Historia fupi ya huyo mwimbaji, yeye ni kwamba ni mwimbaji wa kwaya na amekwisha kuoa, ana mke. Sikubahatika kumuulizia kwa habari ya watoto wake kama ana watoto, lakini ana mke na tunaishi sehemu kama moja, unaweza kujua ni sehemu moja, ni kwenye kata, kwa sababu ni kata ile moja. Kwa wakati ule sasa tukawa tumekubaliana atarudi siku nyingine anipe ni muda gani ambao tutaweza kufanya kazi. Kwa wakati ule mimi nikawa nimekubali, kwa hiyo nikawa nimemsindikiza akaondoka. Baada ya kuondoka nikarudi nyumbani pale, nikakaa nikaendelea na kazi zangu. Basi mawasiliano yakawa ya karibu, akawa ananipigia simu au mimi nampigia kwa wakati mwingine, tunawasiliana vizuri kwa sababu ni mtu wa karibu. Na alivyorudi kwa mara ya pili, mara ya kwanza tulikuwa bado hatujakubaliana bei, maana alikuwa amekuja akaniambia anahitaji tufanye hiyo kazi. Kwa hiyo alivyorudi mara ya pili yeye mwenyewe akafika. Nikawa nimemkaribisha tukakaa. Tulivyokaa tukaanza kuongea. Bahati nzuri kulikuwa kuna wadogo zangu nao pale walikuwepo wamekaa. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana kwamba nitamsaidia kupiga hayo mahesabu kwa muda wa siku 5. Na muda kila siku atakuwa akinilipa gharama ya shilingi 30,000. Mimi sikujua kwa nini ameweka hiyo bei yote kwa wakati ule.